Sheikh Abdul Halim alikuwa ni mmoja kati ya watu wenye vyeo, japokuwa hakukichia maanani sana kujikuza na kujikwaza katika cheo alichokuwa nacho. Hivi ndivyo tunavyotoka ushuhuda, na kila mmoja una ushuhuda wake kwake, lakini cheo chake kilikuwa cha hali ya juu. Pengine wewe tu kwa kitu kimoja tu, ni kweli huu mtu ni kubwa, lakini twataka ukubwa mbele ya Mungu, na yeye ndio aliotaka. Mazishi yake muliyaona, maaskari wa kila aina mpaka GSU, kila mmoja na chuma chake. Hii ni dalili ya kuwa huu ni mtu mkuru leo anayezikwa. Lakini yote hayo yeye ukubwa hakuweka usoni mwake. Huu ndio ushuhuda. Ndugu zanguni, hebu niambieni, katika jana tu, nani katika mazishi ya Abdul Halim ambaye alikuwa hamtaji vizuri bado maiti haijatoka msikitini? Kila msikia, kula msikia, kula msikia, yatosha kuwa huyu alikuwa mwana mwema. Haki ya Mungu tena, kila mmoja alirafikana naye. Mimi pia sitaki nieleze mengi ninayoyajua, kwa sababu nilirafikana naye, tumesafiri naye pamoja kwenda katika program tofauti tofauti, anijua vizuri na mjua vizuri. Wallahi billahi, mara moja tu alipata wasaa tukazungumza moja kwa moja huko India, lakini sikueleza. Lakini angalia hivi sasa, kila mmoja umtaja kwa wema. Ile ndiyo lisana sidqin, tangamano lake lilikuwa tangamano mzuri. Ile heia yake, kujitokeza kwake popote, we mwenyewe utasema kujitokeza huku, huu mtu uso wake huonyesha ni mtu mwema. Mwasemaje hapo jamani? Subhanallah, kimya, mtulivu, mtu mwema, hakuna alotaja lolote ambalo ni kinyume. Ya Rabbi, tutaka tuondoke katika dunia, ndimi ziwe za mimi na maneno mazuri kama jinsi zilivyomimina maneno mazuri kwa Sheikh Abdul Halim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Lakini pia inatupa kugoja juu ya cheo alichokuwa nacho alichopewa na Mungu hapa duniani, ambaye hakukichia akilini hivyo, lakini tumeona Mungu amemtwaa. Alaysa kadhalik? Basi na yoyote ndiyo hivyo. Sisi ni mashahidi wa Mungu ardhini, kama ambavyo malaika mashahidi wa Mungu mbinguni, na kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeneza ilipita, watu wakalitaja jeneza kwa wema, wakikusudia aliyoko ndani ya jeneza. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mzuri, leo ni yule amebebwa wapelekwa. Mtume akasema wajabat. Siku nyingine likapita jeneza, watu wakaonena mbaya, ni yeye na Mungu wake, lakini subhanallah, sijui ilikuwa gani. Mtume pia akasema wajabat. Akaulizwa Mtume, ma wajabat, kumewajibika nini? Mbona jeneza la kwanza ulisema wajabat na jeneza la pili ukasema wajabat? Akasema naam, yule jeneza la kwanza lililopita mulimpa thanaan tayyiba, sifa mzuri, dalili ya wema wake. Wajabatil janna, amewajibika kupata pepo. Sikiliza maneno. Na ule wa pili alikuwa ni mtu mwovu, hata tangamano lake mkantaja viovu, wajabatin nar, amewajibika moto. Sika statement ya Mtume mwisho alifunga hivi, almalaikatu shuhadaullahi fi samaa, malaika mashahidi wa Mungu mbinguni, alisema mara moja tu. Lakini kwa ardhini akasema wa antum shuhadaullahi fil ardi, wa antum shuhadaullahi fil ardi, wa antum shuhadaullahi fil ardi, na nyinyi mashahidi wa Mungu ardhini. Twaweza kutokea na ushuhuda na likapita ndivyo kwa wema ama ndivyo kwa uovu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. 185 katika suratu Al-Imran. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, si jambo lingine, mutalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, mwenye kuepushwa na moto.
Wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi. Faqad bitahqiq faqad faza, hakika amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za kughuri, ni starehe za kudanganya. 27 Suratu Ar-Rahman inasema kullu man alaiha fan, kila aliyoko juu ya mgongo wa ardhi hii atakufa. Nani atakayebaki? Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. 88 Suratul Qasas, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitakwisha, kitakufa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu jalla fi'ala. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, hukmu ni yake na kwake mutaregeshwa. Ikiwa kwake mutaregeshwa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mutaregeshwa kwa Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha ilipwe kila nafsi kulingamana na ilivyochuma. Wahum la yudhlamun, na hamtadhulumia na hawatadhulumia.